Hey guys, karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo, na leo katika video hii nataka niwaelezee kuhusu type ya visa. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza wanafikaje, like maswali mengi sana ya DM ni kuhusu kuja. Sasa nitajaribu kuexplain kwa upeo wangu. Okay? Sasa kuna type nyingi sana za visa. Anyway, leo kwanza nina watu ila hawatakuwa kwenye kamera. So I'm having some beautiful ladies here. What's your name? Hey.
Jasmine.
Yes. Kuna Jasmine and Daisy.
Daisy.
Nawaelezea na wao. I'm going to teach you guys the same as how I'm going to teach them on different types of visas.
Uh-huh. Okay.
Okay? So kuna visa tofauti. Okay? Na kwanza unatakiwa upate passport. You need your passport. Tafuta passport uwe tayari. Okay. Visa ya kwanza ni student visa. Student visa ni visa ya mwanafunzi. Hiyo ndo mimi nilikuja nayo. Unachukua student visa inaitwa F1. Okay? Ukisha apply, kwanza unatakiwa uapply kwa shule ambayo unaitaka, different states. Okay? Kwenye different states kuna shule tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wewe unataka uende New York, kama unataka uende Miami, kama unataka uende uje Texas, like different types of states, una apply, unatafuta shule. Kwa hiyo apply shule, community college au hata university, okay? Ukisha apply shule na ukawa accepted kwenye hiyo shule, shule itakuregister kwenye Student and Exchange Visitor Information System ambayo inaitwa SEVIS service, okay? Then ukishapata hiyo service, unatakiwa ukishakuwa gaiwa hiyo service unatakiwa ulipe fee, na hiyo fee sijui shilingi ngapi. I don't really know how much is it. The fee is unalipa kwa I-901, okay? Ukishalipa hiyo shule itakupa ushalipa service fee, shule itakupa I-20. I-20 ndo utakuja nayo. I-20 ndo hiyo nakuambia kuhusu shule, how much and everything. Okay? Once umeshakuwa na service na I-20, sasa unaenda kuapply kwa interview. Sasa unajiandaa kwenda kwenye ubalozi wa Marekani. Una apply ile wakupe schedule, una schedule appointment. Ukisha schedule appointment, okay? Ukienda kwenye interview, sasa vitu ambavyo unatakiwa uwe na bank statement, okay? Uwe na bank statement ambayo itakuonyesha una uwezo wa kumudu, wa kulipa school fees at least kwa mwaka mmoja, okay? Alafu kulipa karo ya shule. Ukisha bank statement yako lazima yani uonyeshe kwamba ili usiwe mzigo kwa serikali. Si unajua tena unataka ujue kabisa ukija huku, yani wewe utakuwa unasoma, unalipa school fees kama kawaida. Okay? Na apartment nyingi zinakuwa karibu na shule kwa sababu ya wanafunzi. So utakuwa covered. Utaweza kumudu, utaweza kulipia hizo apartment. So utakuwa poa. Ukishamaliza bank statement unayo, unatakiwa uwe na vyeti vyako vyote vya shule. Unasikia? Vyeti vya shule kuanzia la saba, la form 4, form 6, university, wewe chuo chochote ulichosoma, beba vyeti vyako nenda navyo, cause hivyo vyeti ndio vinakukava. Unasikia? Alafu so kama umepata shule alafu unasema oh nitapata, unaweza ukakosa visa. Mimi nilikosa visa mara tatu, mara tatu au mara nne. Nitapata kwa sababu nimeshapata shule, so nitapata tu. Amna, unaweza kupiga pale na sisi unajua tunakuwa tuko so afraid, tunaogopa, unaogopa, unakuwa na wasiwasi, tuna uoga mwingi sana. Unaona? Kwa hiyo ukienda pale jiamini, kuwa mjasiri kwenye kuongea, muangalie machoni na uongee, mwambie kwa nini wewe unakuja huku, kwa nini umechagua hiyo shule na sio shule za hapo Bongo. Unasikia? Na vyeti vyako na information zako, yani information zako zikukave.
Yani vikuback up, unaelewa eh? Vikuback up ili uongee kwa uaminifu, to be brave. You need to focus, like you need to believe in yourself, so that they may not like say, oh, yeah, you need to be confident so that they may not say, oh, okay, so we can give you, you don't give us the reason to give you the visa.
Yep. Confident.
Yeah, suspicious, like, oh, do you want to go there and not come back, you know?
Yeah.
Yeah, so you have to give them the reason, oh, nikimaliza masomo yangu I'll come back home. Nikimaliza, let them believe that when you come to school you will go back home. Usiseme, oh, mimi nikienda kule ndo Okay. Na visa nyingine tena ni visiting visa. Visiting visa, unahitaji una passport yako, una schedule interview ya kwenda ubalozini, alafu unahitaji bank statement na receipt za hoteli. No? When you say you're coming to America for visiting, you need to have a bank statement. You need to show the receipt that you're going to this hotel, proof of evidence.
Proof. Evidence.
Exactly. You need to have evidence ambazo zimeshiba, inaonyesha kwamba unakuja hapa kwa visit na sehemu gani, hoteli gani, yani unatakiwa uwe unajua hiyo sehemu unayokuwa, address ya unapoenda, ili wajue kwamba oh, okay, huyu hapa anaenda afu anarudi, si unajua? So you have to be very careful, yani uwe mwangalifu sana kwa nani points zako ambazo zitakucover. Okay, so hoteli sehemu unayofikia, kwa hiyo make sure una hizo document, au kama unaenda sehemu, yani sehemu nyumbani kwa mtu una mwenyeji, lazima uwe na address, lazima huyo mtu uwe na simu, yani hata wakisema wampigie huyo mtu, huyo mtu awe anakubaka, anapokea simu na anasema, oh, I know so and so anakuja nyumbani kwangu, kwa hiyo you're good. Kwa sababu saa nyingine wanafanyaga hivyo. So you just don't know. Sometimes they just call. If you say, oh, I'm going to so and so's house, they can call that person. Do you know this person? Is this person coming to your house?
Yep. Right.
If this person is not coming to your house, oh, mama, you're not going. You're not going, you're going back home. So you have to be very careful. Okay? So visa nyingine tena, so tumeshamaliza ya shule, tumeshamaliza ya visiting, sasa tunataka visa ya kazi, work visa. Work visa mimi nadhani ni kazi. Ukienda kwenye ile video ambayo nimeshaitoa kuhusu kazi, website tano za kazi, kule ndo utapata kazi nyingi ambazo zinamwapplyia mtu visa. Yani ukisha apply wanakupa visa ya kazi, unaona? Kwa hiyo itakuwa rahisi kwako. Okay, so another one ni green card. So for green card, you know, different types of the different countries they play, you play lottery, it's a green card. So if you win, you come to America, you good. Okay, so and na hizi green card lottery zinafanyikaga Oktoba mwanzoni na mwanzoni wa Novemba. Matokeo huwa yanatokeaga May. May is when results are up for those who have won the lottery.
Okay.
Okay, so ukishapata majibu yako Mei, unakuja. Mara nyingi huwa ukija unatakiwa uwe na mwenyeji sehemu ambayo utashukia, nadhani, sijui kwa sababu sijaja na green card. Okay? Na sehemu ya kuapply green card ni Department of State. The website ni Department of State. Usiende kwenye website nyingine kwa sababu kuna a lot of website zinasema, website nyingi zinasema, oh, yani ukilipa watakusaidia kujaza zile form. You don't need, utahitaji mtu yoyote kukusaidia, ni wewe mwenyewe. Ukisoma yale maswali, ni jina lako, ni information zako, unaona? Kwa hiyo ukisha apply information zako, na hakikisha unaenda kwenye website Department of State, excuse me, ndo uapply. Ukienda website nyingine unaliwa hela, alafu wanakuwa ni scammers, watakuscam. So you have to be very careful. Go to Department of State kunani kuregister nini, kuapply green card. Kwa hiyo tumemaliza mambo ya green card jamani. Najua kidogo kuhusu mambo ya green card. So ni hivyo. Na usisahau Oktoba ikifika, early October, go and try your luck. You never know, you might get your green card. So just don't say, "Oh, I'm unlucky, siwezi, so nani, I won't be able to get it." Just go and try, man. Just try and fail, but don't fail to try. Unasikia? Jaribu alafu ukose, lakini usikose kujaribu. Jaribu, you never know, unaweza ukabahatika. Okay, so yep, nadhani hiyo ndo nani kwa leo. Tumeangalia student visa, tumeangalia visiting visa, tumeangalia green card na tumeangalia work visa. Nadhani zitakusaidia na ndo huu this is the little I know. I don't really know in deep. Nakupa tu kidogo ambacho mimi nimekielewa, lakini kama unataka deep, kuna watu wengi sana wanaelezea mambo ya visa YouTube, okay? So I hope it imekusaidia na itakusaidia na utapata visa yako. Ukikosa, jaribu tena, okay? Na usiende kununua ukishapata labda shule, usiende kununua tiketi ya kuja kabla hujapata visa yako. Make sure umepata visa ndo uende kununua ticket, maana unaweza ukakosa. Kama nilivyokuambia, mimi nimekosa mara tatu au mara nne. Unaona, make sure you get your visa before you go and get your ticket, plane ticket, because you might not get the visa and your ticket, your money is gone for the ticket. Make sure you are qualified, you get your visa ready, then go get your ticket. Unasikia? I hope this video was really nice.
It was.
I tried, okay? Na kama una maswali mengine naomba uniambie hapo kwenye comment. Make sure you write comment below, like, share and subscribe. Please naomba usisahau kusubscribe jamani. Nawashukuru sana kwa upendo wenu, yani mnaonyesha upendo ambao I don't know. Nawashukuru sana jamani. Asanteni and have a nice day. Bye.
Bye.